Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Watu wanne wanapata matibabu ya majeraha ya mishale baada ya kushambuliwa na kundi la vijana wanaodaiwa kukodiwa kuhamasisha kuondolewa kwa wakazi wa kijiji cha Msumarini, kaunti ya Kilifi. Faith Nyongesa na taarifa hiyo.
Watu wanne wanatibiwa majeraha ya mishale baada ya kushambuliwa na kundi la vijana wanaodaiwa kuajiriwa ili kuwafukuza wakazi wa kijiji cha Msumarini, kaunti ya Kilifi. Shambulio hili linaonekana kuwa sehemu ya mzozo wa muda mrefu wa ardhi yenye ukubwa wa ekari 162.
Wanaleta watu ambao hatuwajui, wana mishale, wana mikuki na kutuua, kutushona mikuki. Hii hali atuletea magaidi ambao hatuwajui ili watuue. Tunaomba serikali hii hali iishe, itusaidie.
Hii shida si ya leo wala si ya jana. Gavana wetu, ingilia kati hili swala, kwa sababu si la leo wala si la jana. Tunateseka sana.
Huko juu tuangalie jamani, sisi tunakufa, tunakufa jamani, mishale tuingiza mishale sisi. Sisi tufanye nini sisi jamani?
Wakazi wa kijiji hicho wanadai kuwa mwanabiashara mmoja mwenye ushawishi mkubwa amekuwa akiwaandama kwa lengo la kuwatoa kwenye ardhi hiyo. Hata ingawa kuna kesi inayosubiriwa kusikilizwa mahakamani kuhusu umiliki wa ardhi hiyo, hali ya wasiwasi na ghasia bado inaendelea katika eneo hilo. Mzozo huu unaonyesha jinsi migogoro ya ardhi inaweza kusababisha machafuko na kuathiri hali ya usalama ya wananchi. Wakazi wa Msumarini wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kulinda haki yao ya ardhi, huku wakihofia usalama wao kutokana na vurugu zinazozidi kushamiri. Nikiripotia mtazamo ya Dira ya Tandao kaunti ya Kilifi, jina langu ni Faith Nyongesa.